Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole baada ya kumpost Wolper yamekuwa ni mengi kweli kweli, na watu wengi asivi wamekuja nasema kwamba huyu mwanamke kufikia hatua mpaka anasema hiyo kauli, basi ujue ameshaachwa. Mwanzoni nadhani niweza kuleta taarifa ya kwamba Rich Mitindo pamoja na Wolper wamejiblock, maanake kila mmoja amemwunfollow mwenzie. Na sasa kauli hii ambayo amekuja kuzungumzia Wolper, watu wanasema kwamba ni kama vile anajihami tu, lakini ukweli ni kwamba mwanaume tayari kashamwacha. Mwanaume asivi ni miezi 4 yuko China kule anafanya mambo yake, mambo ya kibiashara, kwa sababu Rich Mitindo China kaishi sana, kaishi sana kule. Kwa hiyo karudi tena kule kaenda kufanya harakati zake. Sasa Wolper kuulizwa kwamba Wolper, sasa wewe unavumiliaje mwanaume asiwe miezi 4 yuko kule, wewe hauhisi labda anaweza kawa ana cheat? Kwa sababu ukiangalia Rich Mitindo bado ni kijana, damu bado iko ya moto kweli kweli, damu inachangamka, kwa hiyo anaweza kukucheat muda wote. Wolper akasema kwamba huwezi kumchunga mwanaume yeye anaamini kwamba mwanaume mara nyingi kikawaida, kulingana na utafiti wake ambao ashaufanya, marafiki zake ambao amewaulizia wanamwambia kwamba kikawaida mwanaume lazima kila siku akutane na mwanamke. Akikata siku mbili siku tatu, lakini siku inayofuata lazima akutane na mwanaume na mwanamke. Sasa yeye huyu hapa na miezi 4, kwa hiyo ameshamruhusu kuwa anakutana na wanawake, lakini atumie kinga, asijisahau akawa anatembea nao hivyo hivyo peku peku, maradhi yako nje nje. Kwa hiyo anamwambia kwamba mimi sijamzuia, yeye akifanya afanye, lakini afanye kwa akili sana, atumie kinga kuzuia kupata maradhi. Lakini watu wanasema kwamba huyu mwanamke atakuwa ameshapigwa tukio, ameshaachwa, ndio maana anatoa kauli kama hizo za kujihami ingali bado ni mapema. Juma Lokole akasema kwamba msikilizeni kwa makini kabisa Mama P, sikilizeni kwa makini Mama P, wanawake wote muwe kama yeye, akampongeza. Wanasema kwamba mwanaume tayari ameshamwacha huyu, sidhani kama kuna mahusiano tena hapa. Huyu mwanamke ameshapigwa tukio zito. Wanasema kwamba mimi mume wangu akitokea ananionyesha ana cheat, tunaachana cause naamini wapo wanaume ambao ni waaminifu kwa wake zao. Nonsense, hii mindset yangu yenu ya Kiafrika sitaki. Kama sisi twaweza kuvumilia kwa muda mrefu, kwa nini yeye asivumilie? Inaonekana kashapigwa tukio. Anaonekana kabisa kapaniki, maelezo hajitoshelezi. Huyu mwanamke ameshaachwa tayari. Bora tu uwezako kama Mapii. Tofauti ni hapo unataka pressure, moyo kutanuka na kupata kisukari. Wasema kwanza muda wote huo huko China anafanya nini? Mimi siwezi, nina wivu jamani, tena wivu wa kufa. Mwanaume uniache miezi zaidi ya miwili uko kule nje, mimi siamini kabisa. Wasema ndio utakufa sasa, bora kukaa kuangalia tu, au bora mme akatafute mbuga. Utachunga, utachagua kufa au kuishi maisha ya kimaskini. Hiyo ni 4x4. Mwanamume lazima akatafute pesa akuache mwanamke. Sasa wewe ukimchunga muda wote unachokitafuta ni nini? Kwa mfano wasema miezi yote hiyo siwezi mimi, bora kufa na njaa. Upwilu kujikaza ndo kitu siwezagi jamani. Huyu ni mwanamke anasema kwamba yani upwilu kijaa, yani kujikaza huwa hawezi. Wasema shenzi kabisa wewe eti upwilu, he, unajidekeza jamani, utakuwa uendeshi range kwa staili hiyo. Shauri yako. Wasema kwamba nikienda ile inatosha shogangu. Wasema kwamba utamu mkolea. Wasema kwamba he na kugawa bule mimi jamani. Wasema kwamba Masawe apewe maua yake. Wasema mimi na Wolper pamoja kama ni kunicheat please, tafuta peace tu kali yenye inajua kabisa, inajua ina pesa halafu pia inajua mahaba. Wasema huyu naye atakuwa tayari kashaachwa maskini. Maskini wa Mungu hali yake imekuwa mbaya. Wanasema kama kasema kweli wanaume hachungwi aisee, yani we peke yako, mwanaume peke yako bado hajaumbwa tena. Hawa watu wa bongo unaweza kuwa unampa kila kitu, unampatia kila siku, lakini bado akakuacha ndani, anapeleka moto kwingine. Tuishi nao hivyo hivyo tu jamani, hawa wanaume hawaeleweki. Wasema wanawake sisi, Mungu atusaidie jamani. Sasa kwa kweli yani wanawapa vichwa vitu sometime. Mwanaume gani tunamruhusu akafanye zinaa nje jamani, mimi siwezi. Wasema hapo sawa, mimi mwenyewe nilimwambia mume wangu kama ni kuchiti atafute mwanamke mzuri. Wasema zingatia neno, atumie kinga.
Na anachiti na wenye akibunda. Oya, nani kama Wolper? Mama P, pepo ni yako. Pisi zote zingekuwa kama wewe, mbona unyama ungekuwa ni mwingi sana. Wasa kwamba du, ndo hivyo, ukitaka ukikataa basi jiandae kwa sukari na pressure. Wasema jamani, mwanaume hapangiwi, acheni, acheni jamani, huwa anachiti na anachiti kweli kweli. Kuchiti kwa wanaume kuko pale pale, yani hata usipomwambia mwanaume mjanja mjanja ni yule anayetoka na piskali kushinda mkewe, ila anayeokota vipimbi vikahaba huko mtaani, huyo anakuwa hajielewi. Wasi kwamba hata mimi simzuii wa kwangu, kama ni kuchiti akachiti tu, lakini achiti kwa akili, asije akaleta marazi ndani ya nyumba tukaanza kuteseka tena. Wasema Juma Lokole, huyu mwanamke ameshaachwa ndugu yako huyu. Huyu Mchaga huyu hajali pesa, anaangalia anachojali ni pesa, haangalii mapenzi wala nini. Wasema kwamba huo ni uongo bwana, hawafanyi kila siku anakuchiti, sio lazima na si kila mtu anachiti. Nasemaje? Selemani wangu hachiti, sitaki ubishi. Sasa kwenye comments yangu jamani, sitaki mtu aniingilie kunibishia. Kuna baadhi ya wanaume hawachiti, of course tupo wengi sana. Dunia hii ya leo, tafuta furaha yako. Ukiona mwanaume anaanza visafari, jua tu tayari kakuacha. Sema muda tu utasema mie siwezi kumruhusu mume wangu achepuke hata siku moja, siwezi. Wasema Jackie, mimi kwa kweli nimekugawa bure. Yaani unamruhusu mwanamke mwanaume wako akuchiti? Jamani kabisa. Mimi siwezi na sitokaa nikubali mwanaume anichiti tena, na mimi nijue siwezi kabisa. Wasema Juma, huyu ndugu yako tayari kashapigwa tukio, kashaachwa. Kwa hiyo anajikaza tu kuongezwa kauli, lakini ukweli ni kwamba kashapigwa na tukio, kaachwa na kaachwa kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipana, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe na kama kingine mara moja kwa ajili ya taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndipo Jack Best kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once usimi kwa taarifa na updates nyingi za kila siku. Chao. See you.